Dozen Selection.
Hivyo basi, waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara hiyo ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari amependekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais kupitia chama chake. Tayari zoezi limekamilika na mimi jina hilo sina. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, naomba nimwalike ADC wa rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo kwa taratibu za kibunge. Asante sana. Asante sana. Asante. Hiyo ya mwisho nimeipenda hiyo. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena. Makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu,